Musa alayhi salatu wassalam, yeye na Nabii Harun walipoona kwamba Firauni harudi nyuma, wakamwapiza kama ilivyokuja katika suratu Yunus aya 88 na 89. Mwenyezi Mungu akasema, waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudhillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adhab alalim. Wakamwapiza kwa apizo hili kwamba ya Rabbi, kuanzia leo huyu bwana mpe moyo mgumu asiamini tena mpaka adhabu aione adhabu. Mwenyezi Mungu akawaambia, kad ujibat da'watukuma, maombi yenu yashajibiwa. Wanasema baadhi ya muarikhin, kuanzia siku Mwenyezi Mungu alipowaambia maombi yenu yamejibiwa mpaka kuangamizwa Firauni ilichukua miaka 40. Nini maana yake? Maana yake ni kuwa jukumu lako omba, muombe Mwenyezi Mungu. Jukumu la kujibu la Mwenyezi Mungu. Atajibu leo, atajibu kesho, atajibu baada ya mwaka, baada ya miaka miwili. Usiwe na ile istijal, usiwe una haraka katika kuomba dua. Yani isiwe wewe ukiinua mikono ukiomba wataka mikono yako kabla haijateremka chini tayari Mwenyezi Mungu ashaleta. Si sunna ya Mwenyezi Mungu. Sunna ya Mwenyezi Mungu, ud'uni, nyinyi ombeni tu, kisha baada ya nyinyi kuomba astajib lakum, nitawajibu. Nitawajibu lini? Si kazi yenu ya kujibiwa. Na ikiwa mitume alayhimussalam wakiomba dua kujibiwa huchukua muda, mimi na wewe vipi? Tumemzungumza Nabii Musa hapa, kuanzia walipomwapiza Firaun mpaka Firauni kuangamizwa ilichukua miaka 40 kwa baadhi ya muarikhin. Baadhi ya muarikhina wasema Nabii Nuhu alipowaapiza watu wake kama ilivyokuja katika suratu Nuh, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudhillu ibadak. Baadhi ya muarikhina wasema siku Nabii Nuhu alipowaapiza watu wake kuwa waangamizwe, akaambiwa sasa wacha da'wa, tengeza jahazi. Jahazi kutengezwa mpaka watu wake kuangamizwa ni miaka 100, karne nzima hiyo. Sisi tutataka leo kwa kesho.